Mchungaji Isack Maiga. Jana wakati wa ufunguzi wa mikutano yetu nilimtambulisha rasmi kwenu, ndiye mgeni wetu rasmi. Ni mchungaji, ni mlezi, ni mshauri. Amekuwa kiongozi, mchungaji wa mitaa mbalimbali kabla ya kustaafu kwake. Amekuwa mkurugenzi wa idara mbalimbali katika wakati wa field days, wakati wa conference, lakini pia amewahi kuwa ministerial secretary katika union yetu wakati bado ilikuwa bado Tanzania nzima, lakini tena baadaye amewahi kuwa president, mwenyekiti kutokea kule Southern Highland Conference, lakini baadaye sasa amestaafu, na katika kamati kuu tendaji iliyoketi mwaka jana Desemba ilipitisha rasmi kwamba aweze kuja kutuhudumia katika mkutano huu wa watendakazi. Karibu sana mchungaji, uzungumze na watendakazi katika conference yetu ya Mara. Asante sana.
Ushindi wa Wanamara Conference 2022. Naona slogan hii haijaingia. Okay. Ushindi wa Wanamara Conference 2022. Ushindi wa Wanamara Conference 2022. Hebu tupeleke mikono yetu tutumike kwa uaminifu, na mimi sasa nitafanya hivyo. Ushindi wa Wanamara Conference 2022, tumika kwa uaminifu. Bwana na awabariki sana. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya wito wa kuja hapa Mara Conference. Sijawahi kupata wito wa namna hii. Pastor Ojwang pamoja na timu yako yote, Bwana akubariki. Alafu jambo jingine ambalo labda niseme kwa Kiingereza ni very special. Sijawahi kusindikizwa na president mpaka Kibwetani. Jamani, hili lazima niliseme. Mimi nimekuwa mwenyekiti, lakini yawezekana sikumsindikiza mchungaji mpaka hapo. Naomba Bwana anisamehe. Unyenyekevu huu udumu mpaka Yesu atakapokuja. Ndugu zangu, watendakazi wenzangu katika Mara Conference, nipende kusema hivi, ninafurahi sana kuwaona. Jina la Yesu liinuliwe juu. Sio kwamba nasema tu, labda kwa sababu nimelala kwenye hoteli nzuri huko, lakini ni kutoka moyoni. Nafurahi sana. Alafu jambo jingine, nilipoitwa nikaambiwa uje na mke wako. Ni mara chache sana pia kuja na mke. Mimi mke wangu yuko hapa, anaweza akasimama. Ya, tumekuja naye. Lakini kwa sababu tumekuja naye, kabla sijaanza nahitaji asimame aombe. Karibu sana. Sio kwamba ombi lililoombwa zuri kabisa, lakini omba.
Tuinamishe vichwa tuombe. Baba yetu na Mungu wetu ishiye mahali pa juu, tunakushukuru sana. Asubuhi ya leo tumekuja mbele zako kujihudhurisha.
Watumishi wako hawa ambao umewatawanya sehemu mbalimbali katika conference hii, wakisimamia kazi yako Mungu wangu na kuandaa watu kwa ajili ya marejeo yako, tunaomba uwasaidie. Sasa mtumishi wako anaposimama mbele ya watakatifu wako hawa, simama pamoja naye. Roho Mtakatifu amtumie kama utakavyo. Kile unachohitaji azungumuze ndicho akizungumuze mbele ya watumishi wako. Na kila tunaposikia neno lako Yesu, lituandae kwa ajili ya kurudi kwako mara ya pili. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu, amen.
Waimbaji mumeimba ya kwamba tumeitwa kuifanya kazi. Tumeitwa kuifanya kazi. Lakini jambo hili tumeitwa ni kweli? Twende katika kitabu cha Yohana. Katika kitabu cha Yohana nakipenda, kimeandikwa vizuri. Yohana 15, tasoma fungu la 16. Neno la Mungu linasema hivi. Nasema ya kwamba si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae nini? Matunda. Tumshukuru Mungu ya kwamba Bwana ametuchagua. Unajua kuna wengine wanadhani labda nimeletwa na mtu fulani hapa. Bwana aliweka tiki. Bwana amekuchagua kwa makusudi maalum. Wachungaji pamoja na wote mlioko wafanyakazi katika kanisa la Mungu, kama isingelikuwa Bwana tusingekuwa hapa. Tangu leo ondoa mawazo ya kusema bila huyu mimi nisingekuwa hapa. Aliyekuchagua ni nani? Ni Mungu. Aliyewachagua ninyi wote mnaoniangalia ni yeye. Amewachagua. Sasa amewachagua kwa makusudi gani? Katika fungu hilo la 16 asema, nami nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awape. Watu wa Mungu, tumeitwa kwa makusudi maalum. Kwa hiyo usije ukawa unatembea unasema labda huenda mimi, labda kwa sababu ya fulani, lakini kumbe ni Mungu mwenyewe. Unajua tumesoma na huyu president wenu Pastor Ojwang, alikuwa ni mtu mnyenyekevu. Tena wakatuambia huyu alikuwa daktari. Hata tukasema sasa daktari anakuja kufanya nini hapa? Lakini alikuwa anasoma masomo ya uchungaji na kila kitu, mnyenyekevu tu. Siku moja sijakaa sawa, nikashtukia Pastor Ojwang amechaguliwa kwa mwenyekiti. Mimi moyoni nikasema labda alilia na kulia, kwa sababu sikumuona dalili za kutafuta. Samahani niseme hivyo, nimesema kabisa, nadhani ulilia. Hata katibu, sijui katibu wake yuko wapi huyu, tulifanya kazi naye, ni kule kwenu, lakini eti amekuwa katibu. Nani amemweka katibu? Kumbe aliyemweka katibu, alafu mtu kutoka mbali, ni Mungu. Na ndio sababu inafaa kila wakati wachungaji tumtukuze Mungu. Kuja kwako hapa sio mtu, kuja kwako hapa ni nani? Ni Mungu ndiye aliyekuchagua. Alafu tena nikasikia mwazini Kisimbo, si anatoka Upale. Unatoka Upale Kisimbo? Hey, washinda the. Nasikia anasema Ndewedi. Sasa Ndewedi na hapa Ana uhusiano gani? Ni Mungu. Mnasemaje watu wa Mungu? Kwa hiyo ni lazima tujue ya kwamba Mungu ametuita. Hata nikamkuta rafiki yangu Pastor Nyakirere yuko, ndiye mkuu wa wastaafu katika jimbo hili. Sasa mimi siku moja nilikuwa nimekaa, nasikia mtu ananipigia simu. Anasema Pastor Maiga, kutoka huko sijui wapi. Anasema utakuja utusaidie huko wastaafu. Mimi nikamwambia ni uwasaidie wastaafu? Mimi ninahusiana na wastaafu? Anasema umechaguliwa kuwa mkuu wa wastaafu Tanzania katika union yetu. Sasa Maiga anayekaa Nyasaka, hata jina hilo ukilisema watu hawalielewi vizuri, labda watadhani nakaa kwenye vichaka. Hebu semeni Nyasaka, hata wengine hamjui kutamka. Sema. Si unaona hata mmenyamaza, ni haki yenu. Mnasemaje watu wa Mungu? Lakini kutoka kule Nyasaka mtu anakuita Nyasaka uje uwe kiongozi wa wastaafu. Nataka niwaambie ni Mungu. Mungu amewaita. Mungu ametuita ili tuweze kutumika katika kanisa lake. Hatukujiita sisi wenyewe. Fanya kazi ukijua ya kwamba Bwana amekuita. Mnasemaje watu wa Mungu? Yaani fanya kazi ukijua ya kwamba Bwana amekuita. Sijui nisemeje. Ngoja nimalizie na fungu hili. Twende Yeremia. Katika kitabu cha Yeremia. Alafu nataka niwe mwaminifu sana kwa muda. Yeremia sura ya kwanza fungu la 4 inasema hivi: neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Unasemaje watu wa Mungu? Na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana nitakwenda nini? Anasemaje? Maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake. Wachungaji, nendeni kwa watu, wafundisheni, wasaidieni. Muna Yesu Kristo ndani yenu, na sio ndani yenu na nyuma yenu. Wajita zamani walikuwa na wimbo, sitausahau. Zamani walikuwa wanaimba, hii ni accent ya Kijita. Msije mkasema mbona hajui do ti la so fa mi le do, ni accent ya Kijita. Walikuwa wanaimba hivi: Yesu yuko mbele, Yesu yu nyuma, Yesu vivyo kando, halindwa vyema. Walikuwa Wajita. Asema Yesu yuko mbele na Yesu yuko nyuma, Yesu vivyo kando, unalindwa vyema. Na ndio sababu neno la Mungu linasema nitakupeleka. Utakwenda kwa kila mtu nitakayemtuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Asema usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe siku zote, asema Bwana. Ndipo Bwana akanyoosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yako kinywani mwako, maneno yangu kinywani mwako.
Mke wangu kumwambia aombe, nilikuwa nataka tu Bwana aweke maneno yake kinywani mwangu. Na ndio sababu nasoma Biblia. Wachungaji tunapofanya kazi, watumishi wote, hata wa viongozi wa mashule, mwambie Yesu aweke maneno yake katika kinywa chako. Nataka nimwambie shule zetu zitajaa. Kwa nini? Anayetuongoza ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Na nataka niwatangazie, Yesu hashindwi. Sisi wanadamu tunashindwa, lakini pamoja na Yesu hakuna kushindwa, mradi tu atuongoze. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme. Sikia, ili kung'oa na kubomoa, ili kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Sisi kama viongozi katika kanisa la Mungu, ukiona mambo yanataka kuharibika, nasema kwa lugha ya Kizungu, don't keep quiet. Yaani usinyamaze. Fuatilia nini kinachotokea hapa. Fuatilia nini kinachotokea hapa. Kwa nini hili liwepo? Lakini leo kuna wengine mambo yameharibika, amenyamaza kimya. Ukimuuliza kwa nini, natunza jina langu. Usitunze jina, acha Yesu atunze jina ndani yako. Mnasemaje watu wa Mungu? Acha Yesu atunze nini? Jina ndani yako, kwa sababu yeye ndiye aliyekutuma. Lakini usije ukanyamaza tu. Ndio sababu nilikuwa na fungu moja. Unajua leo ni ufunguzi tu, bado kuna mambo tutayazungumza. Nilipigiwa simu na katibu, akaniambia, Pastor, ni fungu gani utakaloliweka katika mkutano huu? Nilikuwa nimempa fungu fulani, nikasema hili ni fungu ambalo linaenda kiunabii zaidi. Nikamwambia chagua, nakupa mawili, kwa sababu nina kitabu pale la uongozi ambalo limetoka GC. Linasema ya kwamba ukitaka kuwa na viongozi wazuri wapatie uchaguzi. Ya, tuko pamoja ama tumeenda mbali? Ama nilegeze sauti, ama mnaweza mkasema mbona amekuja kugombana? Hapana. Nikampa mafungu haya mawili. Katibu yuko hapa. Umefanya uchaguzi mzuri. Sasa lile fungu ulilolichagua nahitaji kulisoma. Samueli ya kwanza, twende katika Samueli. Samueli ya kwanza 2 fungu la 35. Samueli ya kwanza 2 fungu la 35. Ni fungu linalotufaa sisi. 2 fungu la 35. Hili fungu linasemaje? Samueli ya kwanza 2 fungu la 35. Ngoja nije niliangalie vizuri nisije nikawakosesha. Sije nikawakosesha. Sitaki kukosesha mtu. Mnasemaje watu wa Mungu? 2 fungu la 35. Mmeshalipata? Mmeshalipata? Au hamjapata? Basi mkilipata nitasoma. Neno la Mungu linasema hivi, 35. Linasema hivi: nami nitajiinulia kuhani mwaminifu. Mnasemaje watu wa Mungu? Nami nitajiinulia kuhani namna gani? Mwaminifu. Kama tunahitaji kushinda, tuwe viongozi waaminifu. Nami nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya, sikia, sawa sawa na mambo yote niliyo nayo katika moyo wangu. Fanya sawasawa na mambo yale ambayo yako katika moyo wa Mungu. Mmesikia hilo fungu? Sio sawasawa na mambo uliyo nayo moyoni mwako. Na ndio sababu neno la Mungu linasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndio nini? Ndio kweli. Usifate mambo yako. Usifate mambo yako. Nashangaa kwa nini mambo haya yameandikwa? Kwa nini mambo hayo yameandikwa? Sasa mambo yote niliyo nayo katika moyo wangu na katika nia yangu, viongozi tutende mambo ambayo yamo katika nia ya nani? Ya Mungu. Katika nia ya Mungu. Unajua Mungu anataka hili, fanya hivyo katika nia ya Mungu. Nami nitamjengea nyumba iliyo imara, naye atakwenda mbele ya Masihi wangu milele. Kama utafanya kazi ya Mungu kwa kufuata nia yake, utakuwa mchungaji mpaka ufe. Wangapi wamesikia tena? Mimi nadhani kale kabenchi akasikii. Utakuwa mchungaji mpaka namna gani? Mpaka ufe. Utaendelea. Utatishwa na kitu chochote. Ndicho kilichotuleta hapa. Wakati umefika, watu wa Mungu, tuwe viongozi ambao tunaendana na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Na unajua haya maneno yanasema kwa nani? Kwa mzee Heri. Mzee Heri si mnamfahamu? Katika Biblia yule mzee alikuwa mzuri. Yule mzee alimpenda Yesu. Lakini yule mzee, tulikuwa tunafundishwa na pastor mmoja, akasema neno hili la Kiingereza, akasema alikuwa laissez faire. Yaani ni mtu anayekubali tu. Watoto wako wanalala na wanawake. Hey. Hasemi kitu chochote. Yule mzee ukisoma habari zake unashangaa. Tukipata nafasi kesho tutaendelea. Mnasemaje watu wa Mungu? Tutaendelea. Yule mzee, kumbe kitu kilichotakiwa ni uaminifu. Sasa baadaye nikasema hivi, hili fungu limeandikwa vizuri. Nikaenda katika Bible commentary. Sasa wengine watasema hivi, huyu mzee mbona mvi nyingi, anaweza akaenda kwenye Bible commentary? Na kama alienda kwenye Bible commentary, alisoma kizungu akakielewa. Msikie kama sikukielewa. Mnasemaje watu wa Mungu? Bible Commentary volume ya pili ukurasa 464 inasema hivi. Jamani, yaani nimejiamulia kabisa kusoma. Nitatafsiri. Kama nitashindwa, mwalimu atatafsiri. Asema man cannot prevent the final accomplishment of God's desire. Yaani mwanadamu hawezi kufikia mahali pa kutimiza mapenzi ya nani? Ya Mungu. God's desire. Hapa anasema desire of God. Sasa hapa anasema to restore his own image in the heart of man. Kumbe yani kuweka sura ya Mungu katika mioyo ya wanadamu. Unajua sisi tunachoshindwa, yawezekana tukawahubiri tukawafundisha watu, lakini hawana Yesu ndani.
Wakati umefika, ni lazima tufundishe watu wawe na Kristo ndani yao. Na ndio sababu neno la Mungu linasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya. Unajua, tukiwafikisha watu wamfahamu Yesu vizuri, hata hii zaka tunayong'ang'ana, badala ya kutoa kwa uchoyo watatiririsha. Mnasemaje watu wa Mungu? Si ndivyo hivyo, Pastor Nyakrere? Kwa nini? Kwa sababu yule mtu anamfahamu. Kumbe kitu kinachotakiwa ambacho heri angefanya, watoto wake wawe na ile sura ya Mungu ndani ya mioyo yao. Na ndio sababu walikuwa wanafanya maajabu. Kwa nini? Kwa sababu baba yao ana Mungu, wao hawana Mungu. Sasa, in the heart of man, Israel had been given the sanctuary service. Waisraeli walipatiwa zile huduma za hekaluni. With all, hapa ndipo nimeshangaa. With all its detailed symbolism. Yani detailed. Unajua tunapofundisha, fundisha vizuri kwa detail zote kusudi mtu aelewe. Sio kusema tu maneno alafu unasema amina, hujamwelekeza vizuri. Elekeza mpaka umwambie, je, umeelewa? Umeelewa jambo hili? Juzi ametokea mchungaji mmoja tunaye pale mtaani kwetu, akafundisha juu ya zaka ya ngapi? Ya pili. Nadhani ndiye huyo. Aliposema kwa detail, mama mmoja akajitokeza akasema, unajua pastor, tulikuwa hatujajua. Kama ni hivyo mtufundishe. Wachungaji, umefika wakati, yani toa detail, yani fundisha vizuri. Unajua leo ndio sababu watu wengi wameasi, kwa sababu wanafundisha mara pengine huko si hapa, ili mchungaji apate fedha. Na kama ni kupata fedha utasema maneno ya kurashi. Fundisha, mwambie vizuri. Nilipokuwa darasa la pili kulikuwa na kakitabu, wale mliozeeka zeeka mnaelewa. Kalikuwa kanasema mtu mmoja alienda sijui kwenye kibra, akaanza kutoa sara huko kwenye kibra. Kumbe katika kibra chui aliingia. Sasa akaanza kusema alme alme, wao wanasema amina, alme nafa, amina. Sio mtu anakufa alafu wewe unasema amina kwa sababu kupewa detail. Wangapi tumesikilizana? Mikono juu. Nendeni tukawape washiriki wawe detailed. Yani pastor waelewe. Yani unasema nini hicho? Mwingine ajui. Na ndio sababu mkisoma Biblia inasema Yesu akafundisha kwa mifano. Yani kusudi watu hawaelewe. Yani kusudi waone. Hata alipokuwa anawaambia muwe na imani, anaelewa maana ya imani. Juzi nimeenda kwenye bustani pale Mwanza, nikakutana na mtu anasema, je, umeisha nunua hata wewe miche ya kupanda? Nikamuuliza, una mche gani hapa? Asema mwaradari. Moyoni nikasema hata auze 10,000 nitanunua. Twende tukawafundishe watu. Kuhusiana na slogan yenu, kuna ushindi. Mnasemaje watu wa Mungu? Kuna nini? Kuna ushindi. Kama tutakuwa waaminifu tutashinda. Lakini mnanisikia? Lakini kama tutakuwa nini? Waaminifu. Sasa wengine wananiambia hivi, pastor, hiyo uliosoma utamaliza?
Saa isiponiruhusu siwezi kumaliza. Mnasemaje watu wa Mungu? Detailed symbolism to illustrate. Kuillustrate yani ni kueleza the means through which Christ works. Yani uwaeleze watu waone jinsi Yesu anavyofanya kazi. Through which Christ works. Sio wewe unavyofanya kazi, lakini Yesu anavyofanya kazi. Alifanyaje kazi? Aliingiaje katika nyumba za watu? Aliwasaidiaje? Ukikuta mtu anakuja labda nyumbani kwako ana maneno mengine tu, anasema maneno ya ovyo ovyo. Watu wa Mungu, uwe tayari kusikiliza na kuacha. Usisikilize kila kitu. Fundisha, elekeza. Sasa hivi Yesu karibu anakuja. Mnasemaje watu wa Mungu? Na ndio sababu katika kitabu cha Yohana 9 fungu la 4. Yohana 9 fungu la 4. Nadhani ni Yohana kama sitasahau. Yohana 9 fungu la 4. 9 fungu la 4. Yohana amesemaje? Sikia. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana, usiku waja, asipoweza mtu kufanya kazi. Saa yangu imeisha, zimebaki dakika 5. Mchungaji mzuri ni yule anayejali wakati, na mimi nahitaji nijali wakati kusudi tuweze kuendelea. Lakini namalizia kwa kusema hivi: Bwana na awabariki. Kitu kinachotakiwa ni uaminifu. Hebu semeni uaminifu. Semeni uaminifu. Sasa ninafungua somo nitakaloliingilia wakati mwingine. Kama kuna kitu ambacho shetani anakichukia, shetani hachukii unavyovaa. Shetani hachukii kushika Biblia na kuisoma. Hamna. Shetani hachukii na kuona wewe unaenda kanisani. No problem, unaweza ukaenda. Shetani hachukii kuvaa tai, wewe vaa. Hachukii kuvaa miwani, wewe fanya tu. Lakini anachokichukia ni slogan. Sijui mmeitoa wapi. Shetani anachukia uaminifu. Ukiwa mwaminifu mtapambana. Yaani mtapambana tu. Lakini sasa tunapoendelea tutajua namna ya kupambana naye katika suala la uaminifu. Watu wa Mungu, shetani anachukia uaminifu. Hataki watu wawe waaminifu. Anataka watu wafanye wanavyotaka. Lakini kufuata ya kwamba Yesu anasema nini hawataki. Samueli ya kwanza hiyo niliyoisoma, Bwana anataka kuhani mwaminifu. Atasimama pamoja naye, yeye mwenyewe atamuongoza mpaka mwisho. Tutaingia katika ufalme wa Mungu. Bwana na atubariki. Tuwe waaminifu, simama pamoja naye. Kesho au leo tutaona waliokuwa waaminifu. Bwana aliwasimamisha imara mpaka shetani akashindwa. Tunahitaji kuwa waaminifu. Ndilo ombi langu katika jina la Kristo, amina. Kwa heshima tusimame tunapoomba. Tuinamishe vichwa vyetu tuombe. Baba mwema, mtakatifu, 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 ishie milele. Asubuhi ya leo tunakuja mikononi mwako. Tunakiri kwamba ni wewe Uliyetuleta, lakini kwamba ni wewe uliyetuita katika kazi yako. Jina lako takatifu liweze kuinuliwa juu. Waimbaji wameimba wimbo wakakumbusha juu ya watumishi wako wawili, Eliya pamoja na Elisha. Alipohitaji kuondoka akamwambia Elisha, omba kwangu lolote kabla sijaondolewa kwako. Elisha alisema, sitaki kitu chochote, lakini nahitaji Roho wako anirudie maradufu. Katika semina hii ya watendakazi Mtakatifu, tunahitaji lile ombi la Elisha. Roho Mtakatifu aturudie zaidi ya maradufu. Tukae katika neema yako, tushike maagizo yako, tufanye kama unavyotuelekeza. Ukikumbuka viongozi uliowaweka katika conference hii, Pastor Ojwang pamoja na timu yake yote, ushindi ukitokea, sifa zikurudie wewe. Ndilo ombi letu katika jina la Mwokozi wetu Yesu. Amina.